Linasema umuhimu wa kujenga mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kujenga mahusiano na Roho Mtakatifu na matokeo yake. Umuhimu wa kujenga mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu na matokeo yake. Manake baada ya kujenga ushirika na Roho Mtakatifu kuna matokeo huwa yanatokea. Kuna vitu huwa vinatokea mbeleni, lakini ni baada ya kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, kama huna ushirika na Roho Mtakatifu kuna vitu huwezi kuvipata, wala kuna matokeo ambayo hutayapata. Ila utayapata ni baada ambapo unaanza kuwa na ushirika naye, unakuwa naye kwenye mahusiano, kwenye ukaribu, kwenye urafiki. Haleluya. Lengo la somo letu ni kutaka huyu mtu ambaye ana kiu na Roho Mtakatifu, cha kwanza amtambue Roho Mtakatifu ili aishi maisha ya mafanikio. Kwa hiyo lengo la somo, wewe mtambue Roho Mtakatifu. Baada ya kumtambua Roho Mtakatifu, uishi maisha ya mafanikio. Uishi maisha ya mafanikio. Kwa mpaka siku ya nane tunamaliza, tuone huyu mtu ambaye mimi na wewe tunafika ngazi fulani kumtambua vizuri Roho Mtakatifu, alafu tuone mabadiliko ndani ya maisha yetu ambayo yanatokea. Na hili somo sio la kundi kama kundi zima, lakini la mtu mmoja mmoja. Ndio maana ni mahusiano binafsi, sio mahusiano ya kundi kama kundi, ni mahusiano binafsi na matokeo yake kwenye maisha yako binafsi. Kwa sababu Roho Mtakatifu huwa hahusiani na kundi kama kundi kwa ujumla. Roho Mtakatifu huwa hahusiani na kanisa kwa ujumla. Lakini Roho Mtakatifu huwa anahusiana na mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa na mtu mmoja mmoja ndani ya kundi. Roho Mtakatifu huwa hahusiani na familia kwa ujumla, baba na mama na watoto, lakini huwa anahusiana na mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja ndani ya familia. Kwa hiyo usiende kwa Roho wa Mungu kama familia kwa ujumla. Hiyo kitu haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la Roho Mtakatifu ndani yako ni akusaidie uishi maisha ya mafanikio. Ni akusaidie uishi maisha ya kufanikiwa. Kwa lugha nyingine, kama hujafanikiwa, huwezi ukafurahia maisha yako, wala huwezi ukaenjoy maisha. Kwa nini? Hujafanikiwa. Lakini mpango mkubwa ambao unao Roho Mtakatifu ndani yako, uishi duniani lakini ukifanikiwa. Tuone kitabu kile cha Waraka wa Petro wa Yohana, wengi mfahamu huu mstari. Waraka wa Petro wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Katika mambo yote, katika mambo yote, yote ni muhimu sana. Mambo yote. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kama unaishi leo duniani alafu umefanikiwa kiuchumi sana na hela nyingi za kutosha, lakini ndani yako huna amani ya moyo, bado hujafanikiwa. Kama leo unaishi una kila kitu, lakini wewe ni mgonjwa kila siku unaumwa, hujafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kama ni mzima wa afya huna chochote, lakini huna uchumi mzuri, hujafanikiwa bado. Kwa hiyo kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kusaidia ili uishi maisha ya mafanikio ndani yako, ili ufanikiwe. Sasa kwa nini nataka ufanikiwe? Kwa nini Roho anataka ufanikiwe? Roho Mtakatifu anataka ufanikiwe ili uenjoy maisha, ili ufurahie maisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nje ya mafanikio huwezi ukaenjoy maisha. Yaani hata iweje, hata wewe na imani kiasi gani, yaani kama unaishi hujafanikiwa, uwe na uhakika huwezi ukaishi kwa furaha. Kwenye ile kitabu cha Yohana sura ya 10:10 imesema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ule uzima manake ni life. Uzima sio tu kuwa hai kama mimi nimeamka asubuhi ni mzima ndio uzima. Hapana. Uzima manake ni maisha. Maisha manake ni kitu ambacho unavihitaji kila siku, kuwa na amani, kuwa na afya njema, kuwa na uchumi mzuri. Hiyo ndio maisha. That is life. Tafsiri nyingine inasema hivi ya Kiingereza inasema hivi, the thief come only to steal, to kill and destroy, but I came that they may have and enjoy life. Kwamba amekuja Yesu ili wawe na maisha na kuyafurahia and enjoy, wafurahie maisha. Ndio maana leo hii yupo Roho Mtakatifu kwa ajili yetu ili kutusaidia kuishi maisha ambayo tunafurahia.
Ukiwa unafanya kazi ambayo unaifurahia. Ukiwa unafanya labda huduma na nini, unafurahia. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo Roho wa Mungu ndani yetu kusaidia. Lakini huu msaada unaanzia wapi? Huu msaada huo unaanzia kwenye mahusiano, kwenye ushirika binafsi kati yako wewe binafsi na Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Roho Mtakatifu anahitaji mahusiano tu. Mahusiano tu. Roho Mtakatifu huwezi kuhusiana kama vile kama huna urafiki naye. Huwezi. Roho Mtakatifu anataka mahusiano. Kwa kaa tayari, tamani, kuwa na kiu, kuona Roho Mtakatifu unakuwa naye kwenye urafiki wa karibu kabisa. Unakaa naye, unaongea naye, unaimba naye, unasoma naye, unakula naye, kila mahali unakuwa naye Roho Mtakatifu. Kila sehemu unakuwa naye. Roho Mtakatifu ni halisi. Watu wengi hawajui. Roho Mtakatifu ni halisi kuliko hata wewe kabisa. Yeye ni halisi kuliko hata mimi Yona hapa mbele hapa. Yeye ni halisi kabisa. Isipokuwa tu yeye ni roho, hana mwili, lakini ni halisi kabisa. Kwa nini ni halisi? Roho Mtakatifu amekuumba. Wewe ni matokeo ya Roho Mtakatifu ndani yake. Ni matokeo ya Roho Mtakatifu ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kutamani kuona unajenga nayo ushirika na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kiu yake ndio nayo. Roho Mtakatifu huwa hata kama una maneno mazuri kiasi gani kumuita Roho Mtakatifu kwamba njoo kwangu, nakupenda, nakupenda. Lakini kama huko tayari ndani ya moyo wako kuwa naye kwenye ushirika, Roho Mtakatifu haji kwako. Roho Mtakatifu anavuta na kiu ya moyo wa mtu. Ndio inavuta ndani yako Roho Mtakatifu. Kama huna kiu, hata uombe kiasi gani, kama huna kiu na Roho Mtakatifu haji kwako. Lakini kiu ni mazingira ya yeye kuishi. Ni mazingira ya yeye kuishi ndani yako Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini pia jambo lingine la msingi, jambo la kujenga ushirika na Roho Mtakatifu sio la siku moja. Jambo la ushirika na Roho Mtakatifu ni mwendelezo na ni hatua za kiuwekezaji ambazo mtu mwenyewe binafsi anawekeza kwa lengo la kumjua zaidi Roho Mtakatifu ndani yake. Mtu anakaa anawekeza, anakaa anafunga, anasoma neno la Mungu, jisafi kwa nguvu. Lengo lake ni nini? Ni kumjua zaidi Roho Mtakatifu. Na mtu ambaye anawekeza muda mwingi sana ndani ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa anajificha kwake, huwa anajifunua kwake. Kwa nje ya uwekezaji, hata tuombe kiasi gani hapa, hupokee Roho Mtakatifu. Cha msingi tu ni wewe kuwa tayari kabisa, kuwa na ile kiu, kuwa na ile hamu, kuwa na Roho Mungu karibu ndani yako, kaa na mimi siku zote. Anakaa na wewe kila siku Roho Mtakatifu. Unisikize kwa makini. Wewe unafikiri kwamba wewe una kiu sana na Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mungu ana kiu sana na wewe zaidi kuliko ambavyo wewe una kiu naye. Roho Mtakatifu kila akikaa anakuangalia, anakutamani sana, ana kiu na wewe, anakuonea wivu. Lakini wewe huko tayari kumpokea Roho Mtakatifu. Kwenye Yakobo anasema hivi, hamjui ya kuwa Roho wa Mungu anayekaa ndani yenu anatazama kiasi cha kuonea wivu, lakini anapa neema iliyozidi. Yaani anakaa anakuangalia ndani yako mpaka anakuonea wivu. Chingie. Roho Mtakatifu ili akae na wewe hana vigezo. Yaani haangalii sio labda huyu mtu ni maskini kwa hiyo hautaki. Labda huyu mtu ni mpungufu au sitaki. Labda mtu huyu labda ana dhambi nyingi sana au sitaki. Hapana. Roho Mtakatifu anataka watu ambao wana dhambi nyingi ili aoshe kwa nguvu zake. Roho Mtakatifu anataka watu ambao ni wapungufu kabisa, ambao ni wadhaifu kabisa, hao ndio ambao Mungu anataka sana kuliko mtu ambaye ni mkamilifu. Roho Mtakatifu hafungi labda na mimi ni mzee nimezaa kwa sina haja ya kuwa na Roho Mtakatifu. Hapana. Roho Mungu ni kila mmoja ambaye tayari. Roho Mtakatifu hachagui umri. Labda huyu kidogo huyu ni mtoto mdogo sana, kwa hiyo huyu hana chochote. Labda huyu kidogo ni mzee amezeeka sana, hana kazi nyingine. Hapana. Ile tu kwamba uko hai leo unaishi duniani, maana Roho Mtakatifu anakuhitaji. Hata kama uwe ni mzee kiasi gani, umezeeka, umechoka kiasi gani, Roho Mtakatifu anakuhitaji. Cha msingi ni kuwa tayari ndani ya moyo wako tu kupokea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho anaangalia hali ya moyo wa mtu. Anaangalia tayari na kiu ndani yake. Kwa hiyo kiu ni mazingira yako ndani yako. Kama huna kiu, hata wewe kiasi gani upate Roho Mtakatifu wala haji. Kwa nini? Hana mazingira ya kuishi huko ndani. Ila kiu ni mazingira yako ndani yako Roho Mtakatifu. Kwa sasa tujifunze tamani kuwa na kiu. Yaani una njaa ndani yako, tamani kupokea kwamba mimi nina kiu, natamani kuanzia leo tuishi pamoja, nina kiu kila siku kana mimi hapa. Kila saa na kila wakati na kila siku utakaa naye kila siku Roho Mtakatifu ndani yako. Cha msingi kuwa na njaa ndani ya moyo wako, kuwa na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Haleluya. Kwa jifunze kuanza kuwekeza mdogo mdogo. Unakaa unajifunza kwa ajili ya kupata Roho Mtakatifu. Unakaa unasoma, unakaa unafunga unaomba. Lengo ni kuwa na ile kiu ya kuishi na Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Kwa mahusiano na Roho Mtakatifu sio jambo la siku moja. Ni jambo la kiuwekezaji la kila siku. Mtu anakaa anawekeza. Lengo lake ni nini? Ni kumjua zaidi Roho Mtakatifu. Anawekeza, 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 anawekeza. Unisikilize. Kama mtu akiokoka siku ya kwanza, haimaanishi kwamba tayari mtu huyo anashirika na Roho Mtakatifu. Yaani hapo uokoke sio kwamba unashirika naye, ni kwamba mtu ameingia ndani yako. Lakini ushirika naye ni jambo la pili la kiwekezaji. Mtu anawekeza kabisa ndani yake kwa ajili ya kumpata na kujifunza na kukaa naye karibu Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Kwa tamani, anza kuwa na kiu hiyo ndani yako ya kujua kwamba mimi ninatamani kuishi na Roho Mtakatifu. Lengo ili pia ni niishi duniani vizuri, enjoy maisha, lakini pia niende mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa jitahidi sana. Jitahidi sana kuwa na kiu naye. Jitahidi sana kuwa na kiu naye. Roho Mtakatifu yupo kila sehemu anakuangalia kabisa, lakini ana kiu tu uwe tayari ndani yako. Anakaa kuangalia huyu mama, mbona kama vile anateseka na maisha huko, anapigika huko chini, anaanza. Lakini kwa tu kidogo tu hapo tu mtu akimkubalia kidogo tunaingia ndani na ndani yake. Tena nataka tena nini? Nakuwa nafungua njia, namsaidia vitu vingi mbele yake. Lakini wewe hata huna habari naye, wala hata kiu naye huna kabisa Roho Mtakatifu. Mna mwingine tu una kiu kwa maneno kwamba Bwana kwa Roho Mungu nakupenda katika ndani yangu, lakini akiangalia kwenye moyo wako haoni hiyo hali ya mazingira kama hiyo. Roho Mtakatifu anahitaji uwe na kiu na utayari. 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 Nakumbuka wakati tu nimeokoka, nilikuwa nasikia kiu sana kujua Roho Mtakatifu vizuri na kuishi naye. Lakini pia nimeokoka na nafanya huduma pia maeneo mengine natumika, lakini sina ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu. Nikiwa na wenzangu wengine wana neema kubwa, na kama angalia wanafanya, nakuta Roho Mungu anawatumia zaidi, anafanya kazi nyingi kupitia wao, anadhihirika. Mimi nikaa mimi Mungu sioni kama hichi kitu kwangu kuna shida gani, mpaka nikawa nina wasiwasi na mashaka na wokovu wangu. Kuna labda huenda sijaokoka vizuri, labda kidogo hapo nina dhambi fulani. Kwa hiyo naenda kila mahali kwenye ibada mbalimbali, nashangaa mtu sasa, jamani, fungue macho leo hii Mungu anataka kuongea na sisi hapa. Ghafla Mungu anafunika eneo zima na nguvu zake. Watu wote wanakuwa na Mungu sana kabisa. Hapo mimi kwa simsikii Mungu hata upako sisikii, hata ile anointing sisikii kabisa ndani yangu. Kwa hiyo kama kuna shida, mimi labda nina shida ambayo hapa kwa kweli sijakaa sawa. Lakini nisikilize, nikajifunza hichi kitu. Roho Mtakatifu ukiwa na kiu naye, ukiwa na njaa naye, unatamani kuwa naye kwenye ukaribu, Roho Mtakatifu anakuja, wala haangalii udhaifu wako. Roho Mtakatifu hana haja na wakamilifu. Roho Mtakatifu ana haja na ambayo yuko tayari ndani yake. Hana shida mtu ambaye yuko vizuri, ni tajiri kabisa, hana shida naye. Cha msingi tu mtu huyo awe tayari kutembea na Roho wa Mungu ndani yake. Anakuwa tayari kwa ajili ya kutembea na Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya ushirika. Kwa nje ya ushirika naye hutaona Roho Mtakatifu. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu anahubiri injili sana. Tena upako uko mwingi sana, lakini huna naye ushirika. Roho Mungu hana shida na utumishi.